Masaibu ya Onyango.
Nipe mambo.
Lakini leo ni kama ni masaibu ya Otiso Tieno, kijana wa Onyango. Otiso Tieno yuko pale darasani, mwalimu ameingia darasani. Mwalimu anamwambia Otiso Tieno, Otieno, nakupenda kwa vile wewe ni mwerevu sana.
Aha.
Otiso Tieno anasema nashukuru. Mwalimu akaangalia Otiso Tieno akamwambia, nikuulize swali.
Eh. Mhm.
Huyo ni Otiso Tieno anaulizwa, nikuulize swali.
Eh.
Otiso Tieno akasema, bila saka. Mwalimu akaambia Otiso Tieno, haya, swali ni hivi Otiso Tieno, Babako akiwa na deni ya 3,000 alafu alipe 1,000 atabaki na ngapi?
Aha. Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
Otiso Tieno kusikia, Otiso Tieno akaanza kulia.
Mm.
Akaanza kulia.
Kwa nini bana?
Analia. Na ameulizwa tu swali. Swali ameulizwa vizuri, Ameulizwa vizuri, babako akiwa na deni ya 3,000 alafu alipe 1,000 atabakisha ngapi ama atabaki na ngapi pale?
Eh. Aha. Aha.
Otiso Tieno akaanza kulia. Mwalimu akamuuliza, mbona unalia?
Mm.
Otieno akasema, unataka babangu ashikwe tena? Unajua lipangi deni.